Umuhimu wake katika kuishi maisha yenye matokeo. Nafasi ya imani na umuhimu wa imani katika kuishi maisha yenye matokeo. Naomba ni muombe Mungu alafu tutaingia kwenye neno la Mungu. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru Mungu mwaminifu. Asante kwa uaminifu wako. Asante kwa saa hii ambayo umetupa ya kujifunza maneno yako na kupokea kile ambacho umekusudia. Tunajikabidhi mikononi mwako sote, nami pia ninajikabidhi mikononi mwako lile neno ambalo umelikusudia kuwaletea watoto wako na kutupa hatua uliokusudia. Niko tayari kulileta sawasawa na makusudi yako katika jina la Yesu. Kila ufahamu, kila moyo ambao unaenda kulipokea neno hili ukageuzwe na neno lako katika jina la Yesu Kristo, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafasi ya imani na umuhimu wake au umuhimu wa imani katika kuishi maisha yenye matokeo. Lengo au malengo ya somo namba 1 ni kumsaidia Mkristo au mtu wa Mungu kuielewa imani na umuhimu wake. Kumsaidia mtu wa Mungu kuelewa kuhusu imani na umuhimu wa imani. Namba 2 ni kumsaidia mtu wa Mungu kujitathmini na kuelewa yuko katika kiwango gani cha imani, kwa sababu huko mbele nafikiri tutapata nafasi ya kuangalia viwango vya imani. Kumsaidia mtu wa Mungu kujitathmini na kuelewa yuko katika kiwango kipi, kiwango gani cha imani. Namba 3 ni kutusaidia kukua katika imani. Kutusaidia kukua katika imani. Namba 4 ni kutupa ufahamu kuhusiana na aina mbalimbali za imani. Kutupa ufahamu kuhusu aina mbalimbali za imani. Lakini pia jambo lingine ni kusaidia kujua viwango au levels, viwango vya imani. Kutusaidia kujua viwango vya imani. Habakuki sura ya pili, Habakuki sura ya pili mstari wa 4. Maandiko yanasema, tazama roho yake hujivuna, haina unyofu ndani yake, ambayo nataka ni hicho kipengele kinachofuata. Lakini mwenye haki ataishi kwa imani yake. Mwenye haki ataishi kwa imani yake. Maandiko haya yamerudiwa kwenye Waebrania sura ya 10 mstari wa 38. Asema, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Kuna mambo kadhaa ambayo tunapaswa kufahamu kuhusu imani na maisha ya imani. Kitu cha kwanza, imani ni kwa ajili ya maisha na sio kwa ajili ya matukio. Imani ni kwa ajili ya maisha na sio kwa ajili ya matukio. Kuna watu wanaitafuta imani saa ya matukio, labda amekutana na jambo fulani gumu ndo anakumbuka imani. Imani sio kwa ajili ya matukio kadhaa. Imani ni kwa ajili ya maisha. Ndio maana Biblia inasema mwenye haki ataishi kwa imani. Maanake imani ni kwa ajili ya maisha, lakini sio tu kwa ajili ya maisha, ni kwa ajili ya maisha yenye ushindi, kwa ajili ya maisha yenye matokeo, kwa ajili ya maisha mwenye matokeo. Kwa mtu ambaye anataka kuishi kwa viwango vya Mungu na anataka kuishi maisha yenye matokeo, hapaswi kupuuza imani, kwa sababu imani ni kwa ajili ya maisha. Kuna kitabu nimeandika kinaitwa Imani, Nguvu ya Imani Inayoendesha Maisha. Imani ni kiendesha maisha. Imani ni kiendesha maisha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Lakini jambo lingine ambalo tunapaswa kufahamu, imani ni mfumo uliotengenezwa maalum kwa ajili ya Mkristo kuishi. Ni mfumo wa kimbingu, ni system ya kimbingu kwa ajili ya Mkristo kuishi. Ndio maana maandiko yanasema mwenye haki ataishi kwa imani yake. Kwa kama haipo imani, maana yake hakuna hicho kinachomwezesha mwenye haki kuishi. Kwa hiyo ni mfumo uliotengenezwa maalum kwa ajili ya Mkristo kuishi. Nikiendesha maisha, nikiendesha maisha. Lakini pia imani ni kipandikizi cha Mungu au cha kiungu kwa mwanadamu ili aweze kuishi maisha ya kiungu hapa duniani. Tunaweza kusema ni kipandikizi cha kiungu au cha Mungu ndani ya mwanadamu, ndani ya roho ya mwanadamu. Ni kitu ambacho Mungu anapanda au kinapandwa. Mungu akitaka mwanadamu aishi maisha ya viwango vyake, moja ya kitu atatumia ndani ya huyu mtu ni imani, ni kipandikizi. Nafikiri sijui ni betri mic au ni kitu gani. Ni kipandikizi cha Mungu au cha kiungu ndani ya roho ya mwanadamu, ndani ya roho ya mwanadamu. Na kila roho ya mwanadamu kuna nafasi ndani yake kwa ajili ya imani. Na ukifuatilia hata kwenye sayansi kuna uthibitisho wa mwili ambao unaonyesha kila mwanadamu kuna nafasi kwenye roho yake ya imani. Nilikuwa nafuatilia kuna wanaita sijui vinasaba kwenye ubongo ambavyo huwa vinaitikia kutokana na hali ya imani ya mtu. Unaweza hata wewe mwenyewe ukagoogle. Kuna kitu kinaitwa VMAT, VMAT, VMAT2, VMAT alafu 2, VMAT gene. Ukigoogle tu mwenyewe unaweza ukaona ni kitu ambacho kiko kwenye ubongo ambacho kina react kutokana na hali ya imani. Mtu ambaye imani yake iko juu au masuala ya kiroho yuko juu, hicho kinasaba kwenye ubongo, hicho kinasaba kwenye ubongo kinakuwa active zaidi, kinakuwa active zaidi. Alafu hali yake ya imani ikiwa chini, kinakuwa kiko tulivu. Mtu ambaye hana imani kabisa kinakuwa ni kama kimekufa kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maana yake ni kwamba imani ni kitu ambacho ni cha kiroho, lakini kiko ndani ya kila mwanadamu. Kuna vitu ambavyo ni kipandikizi cha Mungu kwa mwanadamu au kipandikizi cha kiungu ndani ya mwanadamu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani pia ni uhakika na uhalisia wa yasiyoonekana. Imani ni uhakika na uhalisi wa yasiyoonekana. Unajua tunaishi kwenye dunia inayoonekana, lakini nyuma ya kila kinachoonekana kuna kisichoonekana. Tunaishi kwenye dunia ambayo ni kama vitu vinavyoonekana, lakini nyuma ya kila kinachoonekana kuna kisichoonekana. Kwa hiyo ni lazima kuwe na namna huyu mtu anaishi kwenye vitu vinavyoonekana na dunia inayoonekana aweze kuconnect na upande usioonekana, kwa sababu ukweli ni kwamba kila kinachoonekana kilitokea kwenye kisichoonekana. Sasa hicho kinachotuconnect na upande usioonekana kinaitwa imani. Ndio inasababisha uhakika na uhalisia wa yasiyoonekana. Huwezi kuishi maisha ya ushindi duniani kama huna uhakika na uhalisia yasiyoonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hata kesho hatuioni. Kwa huwezi kuishi kesho yenye ushindi kama leo hauna uhakika na uhalisia wa kesho yenye mafanikio, kesho yenye ushindi. Sasa hicho kinachotupa uhakika na uhalisia wa yasiyoonekana kinaitwa imani.
Na Biblia inasema ayatajaye yasiyokuwepo kana kwamba yamekuwepo. Ayatajaye, Warumi sura ya 4 mstari wa 17. Warumi sura ya 4 mstari wa 17 anasema kama ilivyoandikwa, nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi mbele zake yeye aliyemwamini, yaani Mungu mwenye kuuisha, mwenye kuwauisha wafu. Ayatajaye yasiyokuwepo kana kwamba yamekuweko. Ayatajaye yasiyokuweko kana kwamba yamekuweko. Maanake hiyo ni imani ndio inaweza ikataja yasiyokuwepo kama vile yapo. Kwa hiyo imani ni uhakika na uhalisia wa yasiyoonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kwenye Waibrania sura ya 11 mstari wa kwanza, Waibrania 11 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, Waibrania 11 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Ni kuwa na imani ni kuwa na uhakika wa kitu kinachotarajiwa. Kuwa na uhakika wa kitu kinachotarajiwa. Kuna kitu kinatarajiwa. Kwa hiyo inaitwa imani ikiwa kuna uhakika. Kama hakuna uhakika ni matumaini. Matumaini ni kutarajia bila kuwa na uhakika. Imani ni kuwa na uhakika wa kile kinachotarajiwa. Sasa anasema ni bayana, maana yake ni halisi ya mambo yasiyoonekana. Kwa mtu ambaye ana imani, kisichoonekana ni halisi kwake. Yaani akionekani lakini ni halisi kwake. Kwa mfano anaposema ni halisi ya mambo yasiyoonekana, mfano mzuri ni pesa. Pesa ni halisi ya kile unachokitaka. Pesa ni halisi ya kile unachokitaka. Pesa sio maji au sio chakula. Lakini ukiwa na pesa una kitu halisi ambacho kinaweza kukupatia nini? Chakula. Kwa huwezi kuila pesa, lakini ukiwa na pesa unaweza kupata chakula. Kwa ndivyo ilivyo imani. Kwa imani ni kama pesa ya kukupatia. Kwa imani kama imani yenyewe huwezi kuifanya chochote, lakini yenyewe inaweza kuleta kile ambacho unakihitaji. Amen. Ndio maana nasema imani ni uhakika na uhalisia wa yasiyoonekana. Inawezekana sina gari, lakini nina hela ya kutosha kununua gari. Kwa hiyo nina uhakika wa gari ambayo haionekani. Kwa nini? Nina hela ya kununulia gari. Kwa hiyo nina imani. Inawezekana sina kitu fulani bado, lakini nina imani. Kwa hiyo nina uhakika, nina uhalisia wa kitu ambacho bado hakijaonekana. Kwa hiyo imani ni uhakika na uhalisia wa yasiyoonekana. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia imani ni mfumo wa Mungu wa kuokoa, wa wokovu. Ni mfumo wa Mungu wa kuokoa, au wa kutoa watu kwenye majanga. Ni mfumo wa Mungu wa wokovu au wa kuokoa. Ndio maana hata wokovu wenyewe tumeokoka imeanzia kwenye imani. Kama hakuna imani kwa kazi ya msalaba, hakuna wokovu. Kwa imani ni mfumo wa Mungu wa wokovu kwenye maisha ya mtu. Mungu akitaka kudeliver wokovu kwenye maisha ya mtu, lazima imani iwepo. Ni mfumo wa Mungu wa kusababisha wokovu. Ni mfumo wa ukombozi wa Mungu kwa mwanadamu. Ni mfumo wa ukombozi wa Mungu kwa mwanadamu. Mtu wa imani anapokuwa kwenye hatari, yuko ndani ya mfumo wa ulinzi katikati ya hatari. Biblia ndio maana maandiko yanasema nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Sio kwa sababu mliko ni salama, kwa sababu mko kwenye imani. Kwa imani ni mfumo wa Mungu wa wokovu. Mungu akitaka kumwokoa mtu anatumia imani kwa masuala ya ulinzi ili amtoe kwenye ile hatari. Kwa mtu wa Mungu anapokuwa kwenye hatari, Au tunasema mtu wa Mungu anapokuwa na imani na yuko kwenye hatari, yuko ndani ya mfumo wa ulinzi. Kwa hatari haina nguvu kwa mtu mwenye imani. Ndio maana anasema imani ni mfumo wa Mungu wa kutuokoa na kututoa kwenye majanga na uharibifu. Ndio maana maandiko yanasema pia kwenye Waebrania sura ya 10, Waebrania sura ya 10 na mstari wa 38 na 39. Waebrania 10:38 na 39 anasema, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita roho yangu haina furaha naye. Alafu anasema lakini sisi hatumo miongoni mwao. Watu gani? Wanaosita na kupotea. Hilo neno kupotea ni kupatwa na uharibifu. Kwenye tafsiri nyingine anasema hatumo kwenye kundi la wanaosita na kupatwa na uharibifu, bali tumo miongoni mwao walio na imani ya kutuokoa. Kwa imani yetu inaweza kututoa kwenye uharibifu ambao unaipata dunia na ukatuingiza kwenye upande wa wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa usalama wa mtu uko kwenye imani yake. Uko kwenye imani yake. Ndio maana mtu yote ambaye ana imani eneo la ulinzi, hata maombi yake ya ulinzi hayana matokeo. Si unajua kuna ile unakemea, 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 afu na ulikemea linaendelea kuja. Unakemea linaendelea kuja, linaendelea. Cheki imani yako. Imani ina shida. Kwa sababu maombi ya ulinzi yana matokeo ikiwa kuna imani ya ulinzi. Sababu Biblia inasema nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani, sio kwa njia ya maombi. Watu wengi wanafikiri ulinzi ni matokeo ya maombi. Ulinzi ni matokeo ya imani, alafu imani ndio inaamsha hayo maombi, yanasababisha ulinzi. Amen. Kwa hiyo ukiona unashambuliwa sana na unaomba, unafanya cheki eneo la imani, na imani ina connect na ufahamu. Kwa wengi hawana ufahamu juu ya ulinzi wa Mungu, kwa hiyo ni rahisi kushambuliwa, sio kwa sababu hawaombi, kwa sababu wamepungukiwa na imani. Sasa Mungu akitaka kumwokoa mtu anamwokoa kupitia imani. Kwa hiyo imani ni mfumo wa Mungu wa kumtoa kwenye uharibifu na majanga. Na anasema sisi hatumo miongoni mwao wasitao na kupotea. Huku duniani kuna makundi mawili ya watu. Kuna makundi ambao wanasubiri majanga ya wamalize, na kuna makundi ambalo wana usalama bila kujali nini kinaendelea. Kinachokutoa kwenye kundi moja kukupeleka kwenye kundi lingine ni imani yako kwa Mungu. Unaamini nini kuhusiana na ulinzi? Ndio utakutoa kwenye kundi la wanaosubiri kuangamizwa na majanga yanayokuta dunia na kuingiza kwenye kundi la wanaokolewa. Sisi hatumo miongoni mwao, hatuko kwenye kundi la wale wasio na imani na kupatwa na uharibifu. Ukweli kwamba duniani kuna uharibifu mwingi, kuna majanga mengi ambayo hatuwezi kujua litatokea lini lipi. Lakini moja ya namna ya kuwa salama katikati ya hatari ni kuhakikisha imani yako iko salama, kwa sababu imani ni mfumo wa Mungu anaotumia kwa ajili ya kuokoa watu wake. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tuangalie kidogo aina za imani. Aina za imani. Aina za imani kwa ujumla wake. Japo nyingine itakuwa za kutokea kwenye maandiko moja kwa moja, lakini kwa ujumla wake aina za imani. Aina ya kwanza nimeita imani ya asili, natural faith. Imani ya asili. Imani ya asili. Lengo la kuiweka hii ni kuonyesha tu kwamba hakuna mtu asiye na imani. Yaani yaweza kuwa ni ya Mungu au isiyo ya Mungu, lakini hakuna mwanadamu ambaye kiasili hana imani. Hata kama uamini Mungu, kuna kitu unaamini. Hata mpagani asiyesali, asiamini chochote, kuna kitu anaamini ambacho ndio kimemfanya asiamini Mungu. Huwezi kukaa bila imani. Kila mtu kuna mahali anaamini, kuna kitu anaamini. Kwa hiyo ni imani ya kiasili, kila mtu anaamini. Kila mtu ndani yake ana hali ya kutegemea upande fulani wa kiroho.
hata kama sio wa Mungu. Hiyo iko ndani, hiyo iko ndani ya kila mtu. Kwa hiyo inaitwa ni imani ya asili, ipo tu kwa kila mtu. Sasa inatakiwa ielekezewe elekeo sahihi, lakini ipo kwa kila mtu. Aina ya pili ambayo ya imani ambayo nitaanza kuziongelea kwa undani zaidi kidogo ni imani ya kurithi. Imani ya kurithi. Imani ya kurithi. Imani ya kurithi. Hii ni imani inayotokana na mazingira yaliyomkuza mtu. Imani inayotokana na mazingira yaliyomkuza mtu. Inaweza ikawa ni mazingira chanya au ni mazingira hasi. Imani ya kurithi. Imani inayotokana na mazingira. Na unajua hizi imani za kurithi zimetuathiri sana. Ukifuatilia watu wengi leo tumeathirika kwenye maeneo mbalimbali ya maisha kwa sababu ya vitu ambavyo tumeaminishwa toka watoto. Huwa natoa mfano. Kwa mfano, na nasema tu kwa uzuri, toka mtoto kichwa kikiuma umeaminishwa kinaponaje? Panado. Yaani ni kitu ambacho hakuna wakati hata ulifikiri, lakini unaamini tu nikiumwa kichwa ninaweza kunywa Panado nikapona. Sasa bila kujua kuna imani inajengeka. Ndio maana leo hii sasa ukija kuambiwa nguvu ya Mungu pia inaweza kuponya kichwa, wakati unajua kuna Panado inaweza kupona kichwa, ile ya pili inakuwa ni ngumu. Kwa nini? Kwa sababu kuna hii ambayo imetukuza. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nimetoa mfano wa Panado, lakini hata kwenye maisha tu kuna mwingine toka anakuwa anaaminishwa sisi kwetu huwezi kufanikiwa. Kwa huyo mtu kinachomfanya asipige hatua fulani ya maisha ni kwa sababu ya ile imani ya kurithishwa. Kwetu sisi hatufanikiwaga, kwetu sisi hatufanikiwaga, kwetu sisi hatujengagi, kwetu sisi. Kwa hiyo unakuta ile imani ya ukurithi ndio inamwathiri maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana sisi kama wazazi ni lazima tuanze kuwaaminisha watoto tofauti sawa sawa na kile ambacho tunaamini kinapaswa kuwa namba moja. Kwa mfano, mimi naamini Mungu anapaswa kuwa namba moja kwenye afya kabla ya dawa, kabla ya hospitali. Kwa lazima mimi watoto wangu, kwangu mimi ilikuwa ni ngumu kuingia kichwani kwamba ninaweza kupona kwa nguvu za Mungu. Na kwa kusema hivi sina shida yoyote na dawa na hospitali. Lakini kwa mtoto wangu ninapaswa mimi nianze kumkuza hivyo. Mwitikio wake wa kwanza anapokutana na changamoto ya afya iwe ni kwenye neno la Mungu ambalo linasema kwa kupigwa kwake Yesu tumepona. Kwa kabla hajafikiria kingine chochote, anapaswa afikirie kujiwekea mikono na kumwamini Mungu kumponya. Kwa nikiweza kumraise kwa namna hiyo, itakuwa ni nyepesi sana kuona matokeo, kwa sababu matokeo mengi hatuyaoni kwenye maisha ni kwa sababu ya imani zetu. Na wakati mwingine hata bila kujua, ujua imani ikisha kuwepo. Amen. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo sisi kama wazazi au ambao tunapata nafasi ya kuwa raise watoto, tunapaswa kukishinda kile ambacho sisi kilituathiri. Unajua leo hii vitu vingi vya kiungu havitokei kwetu ni kwa sababu ya athari ambazo tumekuwa nazo na hatukuwa tunajua. Unajua imani huwa inajijenga tu hata kama hujui. Kwa sababu vile vitu unavyoangalia, vile vitu ambavyo unajilisha, unavyosikiliza, unavyoambiwa na mzazi na vitu vya aina hiyo, kwa kujua au kutokujua, kuna imani vinajenga ndani yako. Sasa usipojua itakuathiri. Itakuathiri. Kwa hiyo ni muhimu sana sisi kama wazazi tuanze kuwasaidia watoto wetu. Ifike mahali mtoto wangu response ya kwanza ya changamoto ya afya sio dawa. Response ya kwanza ya changamoto ya afya ni kuishughulikia kwa imani, Kwa kile neno la Mungu linasema, kwa kile Yesu amefanya msalabani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo imani ya kurithi ni ile ambayo inatokana na mazingira yaliyotukuza au mazingira yaliyokukuza. Unaweza ukaiona hiyo kwenye Timotheo. Kwenye Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 5. Anasema nikikumbuka imani ulionayo isiyo na unafiki, ambayo ilikaa kwanza kwa bibi yako Lois na kwa mama yako Eunike, nami na sadiki na wewe unayo. Kwa angalia hii imani isiyo na unafiki ilianzia wapi? Kwa bibi. Bibi alikuwa na imani isiyo na unafiki. Mtoto, mimi naamini hii haikuhamia tu kwa kufundishwa, ilihamia kwa observation. Imani inajengwa pia kwa kutazama tu. Kuna vitu tu ukiwa unamtazama, unatazama, unatazama, mwisho wa siku vinajenga imani. Sasa ndicho ambacho kilikuwa kinatokea. Hapa anaambiwa, nakumbuka hii imani ulionayo ilikuwapo kwa bibi yako, ikahamia kwa mama yako, na wewe pia uko nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Ninaamini ninaeleweka vizuri. Kwa hiyo kuna imani ambayo ni ya kurithi. Imani ya kurithi imekuja kwa mtu kutokea tu kukaa au kukuzwa au kutazama au kufuatilia au kufuatilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana wakati mwingine, japo si lazima iwe hivyo, lakini wakati mwingine ukifuatilia watu ambao wametembea sana kwenye imani, kuna namna watoto wao wanakuja tena kutembea kwenye kiwango cha juu zaidi, kwa sababu tayari ile msingi wa kwanza ulishatokea kwake. Msingi wa kwanza ulishatokea. Kwa hiyo tunaweza tukaamua hivi vitu tuvifanye kwa makusudi, tuvifanye kwa makusudi kabisa, na tukaanza kuona matokeo. Imani ya kurithi. Aina nyingine ya imani nimeita kiasi cha imani. Kiasi cha imani. Kiasi cha imani. Hii tunaweza kuita pia imani kama mtaji. Imani kama mtaji. Dakika moja ni kiasi cha imani au imani kama mtaji. Imani kama mtaji. Hii ni imani ambayo inapandwa kwa kila mtu anapookoka. Na haipandwi tofauti. Wote tumezaliwa kwa mbegu moja, mbegu ya neno la Mungu ambayo imepanda imani ndani yetu. Kiasi cha imani au mtaji, imani kama mtaji. Kila aliyeokoka ndani yake amepandikiziwa. Siku ambapo unaokoka, moja ya kitu Mungu alipanda ndani ni imani. Ndio maana hakuna mtu aliyeokoka ambaye hakuwahi kuwa na imani ndani yake. Sasa baada ya kupandiwa, ni kama mbegu, ni kama tuchukue mbegu ya mahindi, mbegu ya mahindi alafu ambao ni nzuri, kwa sababu Biblia inasema tumezaliwa kwa mbegu takatifu isiyoharibika. Wote tulipewa mbegu aina moja, mbegu moja ambayo ndani yake haibebi uharibifu, mbegu takatifu tulipookoka. Kwa hiyo ni kama tuchukue mbegu ya mahindi alafu kila mmoja hapa labda watu 200, 300, 400 tuwagawie kila mmoja, na mbegu ile ni sawasawa kwa wote. Ndivyo ambavyo inatokea kwenye wokovu. Kila mmoja anapewa, anapandikiziwa, anapewa imani kama mtaji. Sasa hii mbegu ambayo tutagawana hapa kila mmoja, matokeo hayatakuwa kwa sababu tu ulipewa mbegu. Matokeo yatakuwa umefanya nini na mbegu. Kwa baada ya kuwa tumeondoka hapa na hiyo mbegu kila mmoja, baada ya miezi mitatu kuna watu watakuja na mbegu ile ile. Kuna mwingine ataipanda mahali pasipo sahihi, itakufa. Kuna mwingine ataipanda mahali sahihi, baada ya miezi mitatu, miezi sita atakuja na mahindi au na mbegu nyingine nyingi. Tukipeana mwaka mmoja, wote tulipewa mbegu aina moja. Ni kama vile tutolee labda mbegu ya mchungwa.
Tutolee chungwa. Kila mmoja amepewa mbegu ya chungwa ndani mkononi, alafu tukaambiwa tuondoke nayo. Baada ya miezi kadhaa, sijui michungwa inachukua muda gani kuzaa, kuna mmoja akienda tu akaitunza kwenye begi atarudi nayo, lakini kuna mwingine atakuja na machungwa, labda gunia moja la machungwa kupitia mbegu moja ya mchungwa, na ndani ya hilo gunia kuna mbegu nyingine nyingi. Sasa jaribu kufikiri huyu mtu aliyetoa mbegu nyingi akaenda tena akaziweka kwenye mdongo mzuri, baada ya muda unaweza ukashangaa dunia nzima inajaa machungwa yake. Sio kwa sababu alikuwa na mbegu tofauti na wengine, kwa sababu alijua namna ya kutumia mbegu aliyopewa. Na hivi ndivyo ilivyo imani. Hakunaga mtu ambaye Mungu alimpa imani kuliko mwingine saa ya wokovu. Sasa wakati naongelea aina nyingine ya imani unaweza ukaelewa, lakini kupitia hii ya kiasi cha imani wote tunaweza kuzalisha matokeo makubwa wote. Sasa kuna nyingine, kuna imani huko nyingine nitaongelea karama ya imani, hii ni tofauti. Lakini kwa kiasi cha imani kikikuzwa na kutunzwa kinaweza kuleta matokeo aina yote anayoyataka mtu. Amen. Kwa hiyo ni mtaji wa imani ambao unaweza kukuzwa na kuwa imani kuu au imani kubwa. Unapewa kiasi cha imani lakini unabeba wajibu. Linapokuja swala la kiasi cha imani, wajibu wote unabaki kwa muhusika aliyekabidhiwa kiasi cha imani. Asipofanya wajibu wake, hakuna namna ile imani italeta matokeo makubwa wakati ilikuwa ni mbegu. Amen. Biblia inasema kwenye Warumi sura ya 12 na mstari wa 3, Warumi 12 mstari wa 3, anasema kwa maana kwa neema niliyopewa nawaambia kila mtu aliyeko kwenu asinie makuu kupita impasavyo kunia, bali awe na nia ya kiasi kama Mungu alivyomgawia kila mtu kiasi cha imani. Sasa angalia, anasema asinie makuu. Shida sio kunia makuu, shida ni kwamba unayonia ni sawa na imani yako. Unayonia, unataka makubwa sawa na imani yako. Kwa hiyo kabla ya kunia makuu, jifunze kudevelop imani yako. Imani inapokuwa, imani itaanza yenyewe kunia makuu. Tatizo sio kutaka makubwa, tatizo ni kutaka makubwa ambayo huna imani nayo. Anasema kwa maana kwa neema niliyopewa nawaambia kila mtu aliyeko kwenu asinie makuu kupita impasavyo kunia. Kupita impasavyo kunia ni namna gani? Bali awe na nia ya kiasi kama Mungu alivyomgawia kila mtu kiasi cha imani. Na anasema kila mtu kiasi cha imani. Kwa hiyo hii ina nafasi, huu ni kama mtaji wa imani ambao kila mtu alipookoka aligawiwa, na ana nafasi ya kuikuza kwa kupitia vitu anavyosikiliza, vitu anavyotazama, vitu anavyosoma. Sababu hivyo ni vitu ambavyo vinailisha imani ya mtu. Kwa ukiilisha kwa usahihi na kwa kufahamu kile ambacho unafanya, itakuwa kutoka kwenye hicho kiasi kidogo kiendelea kuwa kiasi kikubwa. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Aina nyingine ya imani ambayo tutaiangalia ni karama ya imani. Karama ya imani. Karama ya imani. Hii karama ya imani huwa haifanyi kazi muda wote kwa mtu. Huwa inafanya kazi kushughulika na hali inayo mkabili mtu, kushughulika na hali ambayo anakabiliana nayo mtu. Na haifanyi kazi kama apendavyo mtu, inafanya kazi kama apendavyo Roho Mtakatifu. Sasa nafikiri kwenye kambi sijui iliyopita niliongea kidogo, hauhitaji kuwa na karama ya imani ili kufanya vitu kwa imani. Unaweza ukafanya vitu kwa imani kupitia kiasi cha imani ambacho kimekuzwa na kikakusababishia matokeo yale yale ambayo yanatokana na karama ya imani. Kwa hiyo ikiwa ni kiasi cha imani kilichokuzwa, una maamuzi nacho. Yaani ninaweza kuamua kuliendea jambo kubwa kwa sababu nimeshaikuza imani yangu.
Sasa kama imani yako haijakuwa kwa kiwango kikubwa, kuliendea jambo kubwa itakuwa ni ngumu. Lakini inawezekana ukawa na imani kiwango kidogo, ukaliendea jambo kubwa kupitia karama ya imani. Na hiyo sio kwa maamuzi, ni kitu kina pop ndani yako na kujikuta umepata ujasiri usio wa kawaida kuyaendea mambo ambayo huwa sio kawaida yako. Alafu likiisha kikitulia, unajiuliza hata na mimi nililiendeaje lile? Ukiambiwa urudie, wewe mwenyewe unasema lile siwezi kulirudia. Sasa huyo ni karama ya imani. Karama ya imani ikitumika kufanya jambo, baada ya kuwa imetulia, mtu akitaka kulirudia ile jambo anaweza akakosa ujasiri wa kulifanya tena. Lakini imani iliyokuzwa ikitumika kufanya jambo inaweza ikarudia tena na tena na tena na tena, kwa sababu imekuwa ni yeye anaioperate. Amen. Kwa hiyo ni tofauti ya kiasi cha imani, amini karama ya imani na imani ambayo imekuzwa. Na kukua kwa imani ni wajibu wa mtu. Kwa hiyo imani inaweza ikakuzwa mpaka ikawa inafanya, inaoperate kwa level ya karama ya imani. Inawezekana kabisa. Hii unaiona kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa 7 mpaka wa 11, wakati anaongelea zile karama tisa. Wakati anaongelea zile karama tisa, moja ya karama inaitwa karama ya imani. Karama ya imani. Kwa hiyo ni imani ya Roho Mtakatifu ndani ya mtu, ambayo Roho Mtakatifu kama apendavyo yeye, mtu anapokutana na situations fulani fulani, anaiinua ndani ya mtu na inaambatana na ujasiri usio wa kawaida kukabiliana na ile hali husika, na baadaye baada ya ile hali kupita ni kama vile huyu mtu ndani panarudi kawaida. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa pamoja na kwamba ni imani ya Roho Mtakatifu ndani ya mtu na anafanya apendavyo, lakini yako mazingira ambayo mtu anaweza akayatengeneza ya karama ya imani kutenda kazi. Sasa sitaki kuingia huko, nafikiri tulijifunza, wale ambao wanakumbuka, kuna mazingira ya karama kutenda kazi tulijifunza kwenye retreat, sijui iliyopita au ile nyingine. Amen. Aina nyingine ya imani ambayo tunaiona kwenye maandiko inaitwa imani dhaifu. Imani dhaifu. Imani dhaifu. Imani dhaifu. Imani dhaifu. Biblia inasema yeye aliye dhaifu wa imani mkaribisheni, walakini msimuhukumu mawazo yake. Imani dhaifu. Imani dhaifu. Hii ni imani sawa sawa na mawazo ya mtu. Imani sawa na mawazo. Na unajua huwezi kuwa na imani zaidi ya unavyowaza. Imani sawa na mawazo. Asema yeye aliye dhaifu wa imani mkaribisheni, lakini msimhukumu mawazo yake. Kwa hiyo imani yake ina connection na mawazo yake. Ndio maana anasema dhaifu wa imani mawazo yake. Anasema mtu mmoja anayo imani anakula vyote, lakini yeye aliye dhaifu hula mboga. Kwa ishu kwenye vyakula, ishu kubwa huwa ni imani tu. Na hizi imani ni kutokana na mawazo, na mawazo huwa yanakuja kwa kadri ambavyo tumekuwa pia. Kuna wakati unaendelea kukua na kuishi, kuna kila taarifa unayoipokea ili ingie ndani na kufanyiwa kazi huwa inageuka kuwa wazo. Kila taarifa ili ingie ndani na imfanye mtu kuwa mtu fulani huwa inageuka kuwa wazo. Kwa hiyo mtu mmoja mwenye imani anakula vyote, na mwingine ana imani anakula mboga mboga tu. Yeye anaona nyama na vingine labda ni tatizo, kwa hiyo yeye anakula mboga mboga. Anasema yeye alaye asimdharau huyo asiyekula, wala yeye asiyekula asimhukumu huyo alaye, kwa maana Mungu amemkubali. Tatizo sio linapokuja swala la vyakula, tatizo sio hata kula au kutokula. Yaani kama we mawazo yako yanakwambia usile chakula fulani ni tatizo, wewe tu usile. Na kama we mawazo yako yanakwambia kula, hakuna shida. Tatizo linakuja pale yale mawazo ambapo mtu anaanza kuyafanya kuwa fundisho, kuwa doctrine ya chakula. Hapo ndio shida inakuja. Lakini hili andiko tu liko wazi. Anasema mtu mmoja afanya tofauti ya siku na siku, mwingine aona siku zote ni sawa. So unajua mtu mwingine ukimhubiria wokovu anakuambia unasali lini? Unasali juma ngapi?
Ni mawazo tu kimaandiko. Anasema huyu mtu kwa sababu ya mawazo yake, kwa sababu ya imani yake, anatofautisha siku na siku. Lakini mwingine siku zote ni sawa. Kwa mtu ambaye unaona anatofautisha siku na siku, anapata changamoto ya vyakula. Na vyakula simaanishi masuala ya afya, na maanisha ile kwamba hiki chakula ni dhambi, hiki sio dhambi. Hicho ndo ninachomaanisha. Huyu mtu ana changamoto ya kiimani ambayo inadhihirika kupitia mawazo yake, kwa sababu huwezi kutenganisha mawazo ya mtu na imani ya mtu. Huwezi kuamini zaidi ya unavyowaza. Hauwezi kuamini zaidi ya unavyowaza. Na hii ni moja ya sababu watu wengi hawapati matokeo, kwa sababu watu wengi hatujui nguvu ya mawazo linapokuja swala la imani. Hauwezi kuamini zaidi ya unavyowaza. Kwa kama unasema unaamini na unawaza tofauti na unachoamini, maana yake hauamini, kwa sababu imani inajengwa kwenye namna anavyofikiri mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuna watu wengi wanaomba vizuri, wanawaza vibaya. Maana yake ana negate kile ambacho alikuwa anakiomba. Anaomba vizuri tena anasema anaomba kwa imani, lakini anawaza vibaya. Lugha rahisi ni kwamba unafuta unachokiomba ikiwa unakiwaza vibaya. Ndio maana ni muhimu sana uombe unachotaka, lakini pia uhakikishe unawaza unachokitaka. Kwa kama ninaomba ulinzi, lazima nihakikishe ninawaza nini? Kulindwa. Nisiombe ulinzi, nawaza nitakufa, nawaza nitapata ajali. Nisiombe kupona, nawaza kufa. Hakikisha unaomba na kuwaza kwa usahihi, kwa sababu linapokuja swala la imani, hivi vitu vyote vinategemeana. Ndio Biblia hata inasema kwamba atukuzwe aweze kufanya makubwa na ajabu kuliko yote tuyaombayo na au tuyawazayo. Mawazo na maombi vina nguvu sawa sawa. Bahati mbaya ni kwamba tunaomba, tunawaza zaidi ya tunavyoomba. Ukweli ni kwamba tuna muda mwingi wa kuwaza kuliko tunavyoomba. Hata anayeomba masaa 6 anawaza zaidi ya masaa 6. Mwingine hata ndani ya maombi hayo anakuwa anawaza mengine, anaomba huko anawaza mengine. Kwa hiyo matokeo, mawazo yana matokeo kama vile maombi yalivyo na matokeo. Amen. Kwa hiyo ni muhimu sana linapokuja swala la imani kuhakikisha na mawazo yetu yanakwenda sawa sawa na tunachoamini. Huyu mtu ambaye ana imani dhaifu ni mtu ambaye anasumbuliwa sana na mawazo. Yaani anachowaza kinaathiri anavyoamini. Anaweza akawa ameomba, ameamini, lakini likija wazo linapangua alichoamini, alichoomba. Kwa huyu mtu shida yake ni imani dhaifu. Anasumbuliwa sana na mawazo. Mawazo. Akiwaza tu ametoka kwenye mstari. Anajirudisha, anajirudisha, mawazo tena yakija fulani ametoka. Wazo fulani likimjia mtu huyu, imani yake inaanza kuathirika. Ukiona imani yako inaathirika kwa mawazo sana, hiyo ni ishara kwamba imani ni dhaifu. Imani ni dhaifu. Biblia inasema hivi kwenye Warumi sura ya 4 na mstari wa 19, Warumi 4:19, anasema yeye asiyekuwa dhaifu wa imani, yeye asiyekuwa dhaifu wa imani alifikiri. Angalia anavyo connect imani na kufikiri. Anasema hakuwa dhaifu wa imani, kwa hiyo ilianza kuathiri anavyofikiri. Yeye asiyekuwa dhaifu wa imani alifikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa. Kwa maana yake mawazo na fikra na fahamu hazitaacha kujua uhalisia. Sababu hapa anaongelewa Ibrahim, anaongelewa si dhaifu wa imani, lakini inakonektiwa na namna anavyofikiri. Anafikiri nini? Hali ya mwili wake. Kwa hali ya mwili wake, fikra zake zilikuwa zinampa uhalisia ya kwamba mwili wako umekufa kwa masuala ya uzazi. Anasema akiwa amekwisha kupata umri wa miaka 100 na hali ya kufa ya tumbo la mkewe. Kuwa na imani haimaanishi kutojua uhalisia, kutokuwa na akili ya uhalisia. Haimaanishi kwamba akili yako haijui kinachoendelea, inajua vizuri, lakini ni kudirect fikra zako kwenye upande sahihi pamoja na ukweli au uhalisia ambao unaonekana nje. Biblia inasema lakini akiona ahadi ya Mungu, asiyekuwa dhaifu wa imani alifikiri hali ya mwili wake ulio katika kufa, Alafu akuishia tu kwenye kufikiri, akaiona ahadi ya Mungu. Kwa akatengeneza picha kwa kile alichosema Mungu na sio kwa kile tu ambacho kilikuwa kinakuja kwenye mawazo yake. Kwa alishinda fikra zake kupitia kile neno la Mungu limesema. Kwa hiyo udhaifu wa imani una connection na fikra za mtu. Na connection na fikra za mtu. Sasa fikra ni mkusanyiko wa mawazo ambayo yanajenga msimamo ndani ya mtu, yanajenga mtazamo ndani ya mtu. Fikra ni mkusanyiko wa mawazo ambayo yanajenga msimamo na mtazamo ndani ya mtu. Na ule mtazamo uliojengeka ndio unatufanya kuona. Ndio unatufanya kuona. Kwa maana yake Ibrahim, Biblia inasema alifikiri hali ya mwili wake. Kwa kulikuwa na mawazo ambayo alikuwa anamjia kuhusiana na hali na udhaifu wa mwili wake na wa mke wake. Lakini akuruhusu yale mawazo yajenge mtazamo wake. Badala yake alikuwa ana mawazo mengine yanayotokana na neno la Mungu. Kwa sababu breakdown ya neno la Mungu ni mawazo pia. Neno la Mungu likivunjika vunjika na kuingia ndani ya mtu, moja ya namna ambayo inaingia ndani ya mtu linaingia kupitia mawazo, wazo. Ndio Biblia inaanza kusema nayajua mawazo ninayowazia ninyi si ya mabaya, alafu baadaye anasema kuwapa tumaini siku zenu za mwisho. Kwa Mungu ana mawazo anayotuwazia. Lakini Zaburi ya 55 anasema ya kwamba hivi ndivyo itakavyokuwa neno langu, alitanirudia bure. Ukianzia juu anasema mawazo yangu si mawazo yenu, alafu chini anasema ndivyo litakavyokuwa neno langu. Maana yake ndani ya neno la Mungu yako mawazo ya Mungu. Kwa hiyo tunapaswa kuchukua mawazo ya Mungu ambayo tunayapata kwenye neno la Mungu. Na kwenye Zaburi pia 139 anasema zimeandikwa zote pia fikra zako ndani ya nini? Ya chuo. Kwa ndani ya neno la Mungu yako mawazo ya Mungu. Kwa hiyo tunapaswa kuchukua mawazo ya Mungu ndio yajenge fikra zetu, ili yajenge msimamo wetu, yatupe kutazama sawa sawa na Mungu anavyotaka tutazame. Amen. Kwa udhaifu wa imani una connection na fikra za mtu. Fikra ni mkusanyiko wa mawazo. Kwa udhaifu wa imani una muunganisho na mawazo ambayo mtu anayaruhusu yamuingie. Na mawazo sio kile kinakuja tu. Mawazo, mwanadamu anao uwezo wote wa kuyocontrol mawazo. Inawezekana likaja wazo baya, hakuna tatizo, lakini wewe unalijibu vipi? Usilipokee, si amesema Bishop hapa. Lipime kwenye standard ya Wafilipi 4:8. Likija ambalo liko kinyume na Wafilipi 4:8, usilipokee, kwa sababu ukilipokea litakachofanya litajenga msimamo, litajenga fikra. Fikra ikijengeka itageuza mtazamo. Pastor Kaleka aliwahi kufundisha hapa, nafikiri atakuwa anakumbuka. Mtazamo uliogeuka ni sawa na miwani. Ilikuwa hapa hapa nakumbuka. Miwani. Unajua hapa panaonekana kawaida, lakini jaribu kufikiri umevaa miwani ya rangi nyekundu. Utaona hapa pamekuwaje? Pekundu. Sio pamekuwa pekundu, unatazama na miwani, mtazamo. Sasa nenda zaidi, jaribu kufikia una shida ya macho, umevaa miwani ile ya macho nzito. Nini kitatokea? Utaona mashimo. Kwa hiyo unaweza ukawa unaruka mashimo ambayo hayapo. Kwa nini? Mtazamo wako. Na ndivyo ambavyo mtu anaweza akaanza kuyaishi maisha kwa sababu tu ya mtazamo, kwa kutokulinda fikra zake, na imegeuza mtazamo wake, kimsingi imegeuza imani yake. Kwa anaishi maisha kama anaruka mashimo mahali ambako hakuna mashimo. Ushawahi kuona watu vita vita, yani kila kitu vita, kila kitu vita, kila kitu vita, kila kitu vita, yani hadi akikutana na inzi akamzengea zengea, amemfukuza, amemfukuza ya pili, amemfukuza ya tatu, hii itakuwa vita ya kiroho. Kwa kuna namna, kuna vitu vimemjenga ndani mpaka vimegeuza anavyotazama mambo, mpaka mambo ambayo ni changamoto za maisha za kawaida ambazo anatakiwa aziadresi kwa kawaida, lakini yeye tayari anaamini tu lazima nimelogwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ameruhusu hayo mawazo na huo mtazamo ukageuza fikra zake. Kwa imani dhaifu ni matokeo ya dhamiri dhaifu. Imani dhaifu ni matokeo ya dhamiri dhaifu. Weak consciousness. Dhamiri dhaifu. Imani dhaifu ni matokeo ya dhamiri dhaifu. Sasa angalia kwenye andiko lingine ambalo unaweza kuona vizuri pia.
Wakorinto wa kwanza sura ya 8 na mstari wa 7 na wa 8. Wakorinto wa kwanza sura ya 8 mstari wa 7 na wa 8. Wakorinto wa kwanza sura ya 8 mstari wa 7 na wa 8. Biblia inasema, bali ujuzi huu haumo ndani ya watu wote. Ujuzi huu haumo ndani ya watu wote, ila wengine kwa kuizoelea ile sanamu hata sasa hula kana kwamba ni kitu kilichotolewa sadaka, kwa sababu ya dhamiri zao kwa kuwa dhaifu hunajisika. Anasema lakini chakula akituudhurishi mbele za Mungu, maana tusipokula hatupunguziwi kitu, wala tukila hatuongezewi kitu. Kwa hiyo nagundua zile experiences ambazo tunakutana nazo, kuna kitu huwa zinafanya kwenye dhamiri zetu na zinafanya dhamiri kuwa dhaifu. Ndio maana mtu kabisa anasikia dhamiri inamhukumu kwa kula kitimoto. Kwa mfano, nimetolea mfano tu. Umeona? Dhamiri kabisa, yani yeye akila anasikia dhamiri inamhukumu kabisa. Sasa si kwamba asikii kitu ndani, anachosikia ni kweli kabisa, lakini ni kwa sababu ya udhaifu wa dhamiri yake. Na hii udhaifu ni kwa sababu gani? Kwa sababu dhamiri imekuwa inalishwa na hayo mawazo kutokea nje, ukifuatilia ile andiko. Kwa hiyo maana yake dhamiri zetu ili ziwe na nguvu, lazima tujifunze kuzilisha dhamiri zetu neno la Mungu, na hiyo itatusaidia dhamiri zetu kutotusumbua. Kuna watu wanahukumiwa kwenye dhamiri zao kwa vitu ambavyo hata sio dhambi, sio chochote, sio lolote, lakini inamhukumu mpaka anahisi hivi, nimetenda dhambi gani? Kitu maana yake hii ni dhamiri dhaifu, imepungukiwa na imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo upungufu wa imani, udhaifu wa imani ni matokeo ya udhaifu wa dhamiri, ni dhamiri dhaifu kutokea kwenye andiko. Suluhisho la imani dhaifu ni nini? Suluhisho la imani dhaifu ni nini? Ni ufahamu, ujuzi. Maandiko yameita ujuzi, lakini hasa ni ufahamu ndio unashughulika na udhaifu wa imani. Unapoongeza kiwango chako cha maarifa na ujuzi, utaanza kugundua vitu vingi ambavyo ulikuwa unafikiri ni shida sana, havikuwa shida kihivyo. Mambo mengi ambayo ulikuwa unayaogopa kama vile ya kutisha, yalikuwa hata hayatishi. Kwa mara nyingi udhaifu wa imani ni matokeo ya kupungukiwa na maarifa na ujuzi wa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana ile andiko ambalo tumelisoma hapa, Wakorinto wa kwanza 8, Wakorinto wa kwanza 8 mstari wa 7 hadi wa 13. Wakorinto wa kwanza 8 7 hadi 13. Anasema bali ujuzi huu haumo ndani ya watu wote, ila wengine. Ya mchungaji mmoja ambaye ninamfahamu anasema yule mchungaji akija kuhudumu, yeye hali ng'ombe, nyama ya ng'ombe hali, wala nyama yote ya kununua buchani hali. Kwa hiyo atakula kitimoto, atakula kuku na nyama ambayo itachinjwa pale. Kwa nini? Anasema kule wa machinjioni huwa wanachinja wameelekea mahali fulani, ile ni ibada. Kwa hiyo yeye akila ananajisika. Mtumishi wa Mungu huyo, mhubiri wa Injili. Kwa ana masharti kabisa pale. Kwa waliniambia hivyo kwa sababu na mimi walikuwa wanafikiri labda nina masharti. Kwa wakawa wanataka niwape sasa masharti yangu. Wakati maandiko yanasema chochote mtakacholetewa mezani fanya nini? Kuleni, msiulize ulize kwa sababu ya dhamiri. Ila kama dhamiri ni nzuri, hata ukiuliza haina shida.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa anasema bali ujuzi huu haumo kwa watu wote. Kwa maana yake kitakachofanya huyu mtu awe tofauti ni ujuzi alionao kuhusiana na hilo jambo. Ujuzi. Sasa naongelea eneo la chakula, lakini kimsingi lengo langu uone kwa upana wake. Ujuzi wako ndio utafanya kiwango chako cha imani kwenye eneo huu, udhaifu wa imani usiwe na nguvu. Anasema bali ujuzi haumo kwa watu wote, ila wengine kwa kuizoelea ile sanamu hata sasa hula kana kwamba ni kitu kilichotolewa sadaka kwa sanamu, na dhamiri zao kwa kuwa ni dhaifu hunajisika. Alafu Biblia inasema lakini chakula, si unajua pia Biblia inasema wazi, dhamiri zetu zisipotuhukumu tuna ujasiri. Kwa hii kitu inaweza ikamwathiri kabisa mtu hadi mahusiano yake na Mungu, kwa sababu moja ya kitu kinamnyima mtu ujasiri ni dhamiri kuwa dhaifu, na dhamiri dhaifu moja ishara yake ni kuhukumu sana. Kuna watu kila kitu anasikia hukumu, kila kitu anasikia hukumu, kila kitu anasikia hukumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu hadi akiwa anapika amefunga, akijisahau akafanya akaonja mboga, tayari hukumu. Yani anasikia hukumu siku nzima. Kaonja tu mboga saa anapika, alijisahau kama amefunga. Kuna watu wanaishi maisha ya mateso. Kitu kama hicho, mtu anateseka kabisa, anasikia hukumu itakuwa kwa hata maombi yake tena yamevurugika, anasema sasa nimeshamkosea Mungu, lakini hamna hata cha maana hapo cha kumsumbua mtu. Ni udhaifu wa dhamiri. Anasema lakini chakula hakituhudhurishi mbele za Mungu, maana tusipokula hatupunguziwi kitu, wala tukila hatuongezewi kitu. Lakini angalieni huu uwezo wenu usije ukawakwaza wengine. Kwa maana mtu akikuona wewe uliye na ujuzi umeketi chakulani ndani ya hekalu ya sanamu, je, dhamiri yake mtu huyo kwa kuwa yu dhaifu haitathibitika hata naye ale vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu? Na yule aliye dhaifu aangamizwa kwa ujuzi wako, naye ni ndugu ambaye Kristo alikufa kwa ajili yake. Anasema huyu hivyo ninawatenda dhambi ndugu zenu, mkiwatenda dhambi ndugu zenu na kuitia jeraha dhamiri iliyo dhaifu, mnamtenda dhambi Kristo. Anasema kwa hiyo chakula kikimkwaza ndugu yangu, hakika sitakula nyama hata milele mbele yake, lakini nisije nikamkwaza ndugu yangu mbele yake, kama hayupo nitakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa ujuzi au ufahamu unaongeza, unageuza fikra, na fikra inapogeuka kiwango cha imani pia kinageuka, kinaongezeka. Kwa hiyo ni muhimu sana kujilisha neno la Mungu ili dhamiri zetu ziimarishwe na neno la Mungu. Moja ya kazi ya neno la Mungu ni kuimarisha dhamiri zetu. Amen. Kwa namna ya kushughulika na imani dhaifu ni kuwa mtu wa maarifa, kuongeza kiwango chako cha maarifa, cha ujuzi, za kiwango chako cha ujuzi. Lakini pia kuomba katika Roho Mtakatifu kunashughulika na imani dhaifu, kuomba katika Roho Mtakatifu. Biblia inasema kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu. Hii ni pamoja na udhaifu wa imani. Kwa katika kuomba katika Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anatusaidia udhaifu wetu. Kwa hiyo unapokutana na hali unaona kama kuna namna imani yako inataka kusheki. Ndio maana njia rahisi ya kurespondi mashaka au hali ya kutokuelewa na kutokufahamu ambayo inataka kukuvamia ni kujitenga na kunena kwa lugha. Kujitenga na kunena kwa lugha, na sio kuanza kuifikiri kwanza. Ukiona ukifikiri na kutoa kwenye imani, nena kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha. Kwa hiyo uifikiri katika hali ya kunena kwa lugha, utashangaa unaponena kwa lugha. Biblia inasema Roho Mtakatifu hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Lakini pia kwenye Wakorinto wa kwanza 14 mstari wa 4 anasema yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake. Maana yake hujijenga pia na fikra zake, hujenga pia ndani ya nafsi kuna fikra, maana yake hujenga pia namna anavyofikiri.
Yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake. Aina nyingine ya imani ni imani haba. Imani haba. Imani haba. Au inaweza kuitwa pia imani ndogo. Imani haba. Imani haba ni matokeo ya ni imani isiyofanyiwa mazoezi, isiyowekwa kwenye matendo. Yaani mtu anajirisha imani, anajirisha imani, anaamini lakini atendi. Kwa maana yake ni matokeo ya imani, ni matokeo ya kutochukua hatua za imani. Imani ina matendo, imani ina actions. Kwa kila imani ilipo kuna tendo la imani. Kwa mtu anapoacha kutenda sawa sawa na imani, anaidhoofisha imani yake, anaifanya kuwa imani haba. Ni imani isiyowekwa kwenye matendo. Imani isiyowekwa kwenye matendo inaitwa imani haba. Unaamini lakini uchukui hatua. Unaamini lakini uchukui hatua. Unaamini uchukui hatua. Mwisho wa siku unakuwa ni mtu mwenye imani haba. Lakini pia imani haba ni imani iliyolemewa na kuyumbishwa na masumbufu ya maisha na yanayoonekana kwa macho ya nyama. Imani inayolemewa na kuyumbishwa na masumbufu ya maisha. Yaani mtu ni kama anaamini kabisa, lakini kuna usumbufu ukija wa maisha inazidiwa. Maana yake hiyo ni imani haba. Inalemewa na masumbufu ya maisha na yale yanayoonekana, ni imani ambayo inakuwa moved na vitu vinavyoonekana. Na vitu vinavyoonekana. Biblia inasema kwa sababu hiyo nawaambieni msisumbukie maisha. Msisumbukie maisha. Kwenye mstari Mathayo sura ya 6 mstari wa 25. Mathayo 6:25 anasema kwa sababu hiyo nawaambieni msisumbukie maisha yenu, mle nini, mnywe nini, wala miili yenu mvae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula, na mwili si zaidi ya mavazi? Anasema basi ikiwa Mungu huyavika, mstari wa 30 ukirukia wa 30 anasema basi ikiwa Mungu huyavika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho hutupwa karibuni, je, hatazidi sana kuwavika ninyi enyi wa imani haba? Maanake imani haba inakuwa attacked na haya masumbufu ya maisha. Tule nini, tunywe nini, mavazi. Yaani ndio vitu vina move. Mtu anakuwa moved sana na hivi vitu ambavyo ni vya kimaisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana hapa chini anasema enyi wa imani haba, inashambuliwa sana na masumbufu ya maisha. Inalemewa sana na masumbufu ya maisha. Imani haba pia ni imani isiyo na mkazo kwa neno la Mungu kwa sababu yanayoendelea kwenye maisha. Imani ambayo inapoteza focus kwa neno la Mungu kwa sababu ya yanayoendelea. Sasa sio kwamba haipo, kuna namna ilikuwa imekaza kabisa, naamini naamini sawa sawa na neno, lakini kuna mambo yakiibuka ya maisha yanayoendelea, ghafla ule mkazo unatoka kwenye neno la Mungu kwa sababu ya yanayoendelea. Kwa ukiona unakuwa unaathirika sana na yanayoendelea nje kuliko neno la Mungu, maana yake ni imani haba. Ni kweli unajua neno, unajua kabisa neno la Mungu limesema hivi, lakini kuna dalili, unajua kabisa mimi nimepona, lakini kuna dalili ikikaza zaidi kidogo unatoka. Maana yake yanayoendelea yanakutoa kwenye mkazo. Naamini ya kwamba ninapona, naamini ninapona, labda una changamoto ya afya, naamini ninapona, na umeanza kuona ka unafuka, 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 unashangilia kabisa, napona, napona, baadaye kanakaza zaidi, inakaza tena, baadaye unajikuta umetoka. Maana yake una uhaba wa imani, umetolewa na jambo lililoendelea ambalo ni kinyume na kile ambacho unaamini ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake mtu ambaye ana imani ambayo si haba, hata mazingira yakienda kinyume na kile anachoamini, anaweza kuendelea kukaza kwenye kile anachokiamini kwamba najua, naamini, naamini. Kuna wakati niliwahi kupata changamoto fulani ya mguu. Mguu ulianza kupoteza nguvu, yaani kiasi kwamba gari nilokuwa naendesha wakati huo ilikuwa ina ile handbrake za chini zile.
ile za chini, kiasi kwamba kukanyaga ile handbrake nilikuwa siwezi, mpaka niusaidie mguu, niusupport hivi mguu. Ukisimama hivi mguu unapoteza nguvu. Na ile kitu ilikaa zaidi ya miezi 6 na hakuna mtu alijua. Hakuna mtu na baadaye mimi ni kama nilisahau, nilikuja kukumbuka nikasema ile changamoto imeisha lini? Sijui ilikoisha. Sasa imani, na kwa kadri unavyoendelea kuamini, wakati mwingine haimaanishi ukiwa na imani vitu vitakuwa ta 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 ta. Inaondoka tu muda huo huo. Kuna wakati unaamini mpaka unafikiri umeamini mpaka mwisho, alafu ngoma inasimama vile vile, hakuna mabadiliko. Sasa hapo ndio kipimo cha mwenye imani haba au imani iliyokuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati pia nilipata changamoto ya afya, nilikuja kukumbuka, nasema kwa sababu nafundisha, nilikuja kukumbuka kumbe kuna mbadala wa dawa baada ya kupona, lakini ile kitu ilinipiga kama siku 4 hivi, siku 4 za hali tete, lakini hata wazo alikuja ndani kwamba naweza nikatumia mbadala fulani, na ni tu ulikuwa unajulikana wa rahisi kabisa. Baada ya kuwa ile hali imeondoka, ndio hivi kumbe ningeweza kutumia kadawa fulani kakatuliza. Sijui kama unanielewa. Na hizo ni kama ukisikiliza hali unaweza ukasema nazima na kufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana imani sio jambo la kuiga. Sio jambo la kuiga kwamba amefanya na mimi nifanye. Ikuze imani yako. Imani ina actions. Na matendo ya imani ni kutokana na imani inavyokuwa. Yaani ukiikuza imani yako itafika mahali yenyewe inakuwa inakupa matendo ambayo wakati mwingine sio ya kawaida. Kwa hiyo usije ukasema fulani amefanya na mimi namjibu. Huwa hatujibishani kwenye imani. Tunafanyia kazi kukuza imani zetu, alafu imani zetu tunavyoendelea kuzipractice zinatupa matendo ya kutenda. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo imani haba ni ile ambayo inakuwa affected na yale yanayoendelea. Inaathirika sana na yale yanayoendelea nje kuliko neno la Mungu. Ukiona yanayoendelea yanakumove zaidi ya kile ambacho na unaweza ukawa ukiwa na imani haba, sio kwamba hujui neno linasemaje na unajua kabisa linachotaka, lakini kuna namna, kuna force nyingine. Unajua kabisa neno limesema hivi na ni kama vile unajua kabisa neno ni kweli, haliwezi kubadilika, linapaswa kutokea hivi, lakini kuna nguvu ya yanayoendelea inakutoa kwenye mstari. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hiyo ndio dalili ya tatu ya imani haba. Nimesema ya kwanza ni imani. Imani haba ni ipi? Imani isiyowekwa kwenye matendo, isiyowekwa kwenye matendo. Kwa hiyo unapojifunza unaamini weki kwenye matendo, unaifanya imani yako kuwa haba. Unaifanya imani yako kuwa haba. Lakini imani haba ni imani inayolemewa na masumbufu ya maisha, na imani haba ni imani isiyo na mkazo, haiwezi kufocus kwa neno la Mungu kwa sababu ya yale yanayoendelea. Inaendeshwa zaidi na matukio. Ni imani inayoendeshwa zaidi na matukio ya nje. Matukio ya nje. So unajua kuna wale watu wanakuwa moved na matukio. Anaweza akawa na imani ya maisha marefu, imani ya maisha marefu, imani ya maisha, alafu kuna tukio moja linampata mtu fulani la kufa umri fulani, na yeye kushasema sasa kama na yule basi tena. Kama na yule basi tena itakuwa hii kitu. Au tukio moja linampata mtumishi wa Mungu mmoja. Ujue kuwa mtumishi wa Mungu haimaanishi una imani kwenye kila eneo. Sio maana yake. Unaweza kuwa mtumishi wa Mungu mwenye matokeo, lakini kuna eneo hauna imani kabisa. Kuna watumishi wa Mungu wengi wengi wakubwa na wana matokeo makubwa, lakini eneo la afya hawana imani kabisa. Na wengine, na imani ni kitu ambacho ukiwa nayo upande mmoja haimaanishi unayo kote. Unaweza ukawa na imani kubwa kwenye mafanikio ya kiuchumi, hauna imani kwenye afya. Unaweza ukawa na imani kubwa kwenye afya, hauna imani kwenye uchumi. Ni vyumba mbalimbali, inategemea unafungua chumba kipi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sasa mtu mwenye imani haba ni mtu ambaye imani yake pia inaendeshwa na matukio. Anaamini, anaamini, lakini akisikia tukio fulani, ugonjwa fulani, Umempata mpaka mtu asiyetarajia, anasema mimi ni nani? Sasa akiangalia labda aliyepatwa anaitwa askofu. Mambo ya imani hayana title. Kwenye imani hamna askofu, hamna mshirika wa kawaida, ni mwenye imani. Mwenye imani anaweza akawa hana cheo chochote, lakini amekuwa kiimani, amekuza imani yake, ni giant ya imani, mwenye imani. Kwa usije ukatikisika kwa sababu jambo hili limempata. Unajuaje imani yake? Na imani sio maneno. Kuna mwingine anasema maneno lakini ndani haipo, haipo kabisa. Nimeona watu wanasimama anafundisha imani ya uponyaji, imani ya afya, alafu baada ya kipindi ana dawa zake endelevu. Yani sio tu ile ugonjwa umekuja ana kadozi, yani anachokifundisha ni kinyume kabisa na maisha yake, ni kinyume kabisa na maisha yake. Maana yake kufundisha imani haimaanishi kuwa na imani. Unaweza ukafundisha imani na haui practice. Kwa hiyo likimpata mtu anayefundisha imani usije ukasema alikuwa na imani vile na limempata. Kufundisha ni kitu kingine na kuishi ni kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtu mwenye imani haba ni anaendeshwa na yanayotokea. Sasa angalia mfano mzuri wa kwenye maandiko. Mathayo sura ya 14 mstari wa 29 mpaka wa 31. Mathayo 14. Biblia inasema Yesu akasema, akamwambia Petro, njoo. Petro akashuka chomboni akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama. Akapiga yowe akisema, Bwana uniokoe. Mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika, akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Kwa sio kwamba Petro hakuwa na imani, alikuwa nayo. Ile kusema tu njoo akaenda, ile ni imani alikuwa nayo, lakini ile imani ikapata changamoto kwa sababu yanayoendelea. Kwa Petro alichukua hatua kutokea kwenye neno njoo. Alichukua hatua kutokea kwenye neno njoo, na akatembea, sio juu ya bahari kimsingi, ni juu ya lile neno ambalo lilimpa hatua. Alitembea juu ya neno la Yesu njoo, kwa sababu bahari ni ile ile ambayo ilimzamisha. Kwa angetembea juu ya bahari ingemzamisha. Kwa nini haikumzamisha mara ya kwanza ikamzamisha mara ya pili? Kwa sababu mara ya kwanza alitembea juu ya neno kwenye bahari, baadaye akatoa mkazo wake. Kwa alirespond kwa neno la Yesu na akaanza kutembea kutokea kwenye ule mwitikio wa neno. Alipotoa macho yake kwa Yesu akaanza kuona upepo ambao kimsingi hata kabla upepo ulikuwepo. Kwa kilichomzamisha Petro sio upepo, ni kutoa macho yake kwenye focus ya neno, kuhamishia kwenye upepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unajua Petro alikuwa ni mvuvi na Petro alikuwa anajua kuogelea. Lakini kwa sababu ya hofu hadi ujuzi wake wa kuogelea haukuweza kufanya kazi. Kwa sababu Petro sio wa kuzama kama shilingi tu. Unajua Yesu asingemwahi, alikuwa anaenda. Lakini hofu ikaathiri mpaka kitu anachokijua. Kwa hofu, woga kutoka kwenye mkazo wa visivyo sahihi ukaathiri mpaka hivi. Unajua kuna watu wana potential kubwa, lakini kwa sababu tu ya hofu, woga za maisha anashindwa kuchukua hatua, na ni kitu kabisa ana ujuzi nacho. Hata angechukua tu ujuzi wake mwenyewe Petro asingezama. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo imani dhaifu, imani haba ni imani ambayo inatoa mkazo kwenye neno la Mungu. Inatoa mkazo kwenye neno la Mungu kwa sababu ya yale yanayoendelea. Petro alirespondi kwenye neno, lakini baadaye akaacha kukaza kwenye neno. Nini ikatokea? Akakaza kwenye upepo ambao ulikuwepo ukamzamisha. Lakini sio tu ulimzamisha, uliondoa mpaka uwezo wake. Ndio maana sio kitu kizuri kuwa na hofu, mashaka, woga. Vinakula mpaka kile ambacho tunaweza kukifanya. Jambo linalofuata kuhusiana na imani haba ni imani inayochukuliwa na hisia na milango ya fahamu. Imani inayoathiriwa au kuchukuliwa na hisia na milango ya fahamu, kutazama, kusikia, Kugusa, kunusa na vitu vya aina hiyo. Suluhisho la imani haba. Suluhisho la kwanza la imani haba. Suluhisho la imani haba. Of course, suluhisho la kila imani ni neno la Mungu, sawa? Suluhisho la imani yoyote isiyo sawa ni neno la Mungu, kama ambavyo tumesema. Napokuwa mtu wa neno la Mungu, neno la Mungu moja ya kazi yake kubwa ni kuimarisha imani, kuimarisha imani. Lakini suluhisho lingine la imani haba ni maisha ya mifungo yanayoambatana na neno, maisha ya mifungo. Moja ya kazi ya mifungo ni kuimarisha imani. Maisha ya mifungo. Biblia inasema kwenye ile Mathayo 17 mstari wa 20 na 21. Anasema Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Hapa ni ile kesi ambayo Yesu ameenda mlimani, anarudi, anakuta wanafunzi wake wanahangaika na pepo, wameshindwa kumtoa. Alafu Yesu akawakaripia, akamwambia, kwa nini mlishindwa kumtoa? Baadaye akamtoa, baadaye wakakaa naye pembeni wakamwambia, kwa nini tulishindwa kumtoa? Sasa kumbuka, hawa wanafunzi tayari walishafanya miujiza mingi kwenye sura ya 10, kwenye Mathayo sura ya 10. Walishafanya miujiza mingi. Kwa hiyo hata kwao ilikuwa ni surprise kwamba kwa nini huyu ametushinda wakati tayari tulishatumwa na Yesu, tumeshatoa pepo, tumeshafanya miujiza mingi. Hata Yesu anawaambia msifurahi kwa sababu pepo wanawatii, furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Kwa hiyo hii kesi iliwashangaza mpaka wao. Yesu akawaambia kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kwa maana yake kesi hii ilikuwa wana upungufu wa imani, walikuwa na uhaba wa imani. Anasema kwa maana nawaambia, mtu akiwa na imani kiasi cha punje ya haradali atawaambia mlima huu ng'oka ukaende kule, nao utaondoka, wala alitakuwako neno lisilowezekana. Hapo mstari wa 21 anasema lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Namna hii, aina hiyo ya imani, viwango hivyo vya imani vitasababishwa na maisha. Hapa sio matukio ya kusali na kufunga, ni maisha ya mifungo na neno la Mungu. Ni maisha ya mifungo na neno la Mungu ndio suluhisho zuri sana la imani haba. Mtu yote ambaye anafunga anaweza kuwa shahidi. Kuna ujasiri mtu unaupata ukiwa kwenye mfungo, hasa mifungo mirefu. Kwa mfano, ukiwa kwenye mfungo mrefu, kuna ujasiri ambao unaupata usio wa kawaida. Ni tofauti hata kuhubiri ukiwa umefunga. Kuna ujasiri unakuwa nao zaidi ya kuhubiri ukiwa unakula umeshiba. Kuna tofauti. Na inapokuwa ya muda mrefu huwa inakuwa na ujasiri zaidi. Sasa ndio hiki Yesu anakiongelea. Sasa inapokuwa sasa lifestyle, maisha ya mifungo, maisha ya mifungo, sio matukio ya mifungo. Nini moja ya kitu kitashughulikiwa ni hii imani haba. Mtu mwenye maisha ya mifungo, baada ya muda imani haba inakuwa ni kitu kilichoshughulikiwa. Anakuwa hayumbishwi tena na yanayoendelea. Kwa sababu gani? Biblia inasema namna hii haitoki. Anasema upungufu wa imani yenu, uhaba wa imani yenu utashughulikiwa na aina ya maisha ya mifungo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani nyingine, aina nyingine ya imani ni imani kubwa. Imani kubwa. Imani kubwa. Kwa lugha rahisi, imani kubwa sio imani kwa size, kwamba likubwa kadogo. Ni kimatokeo na kimatendo ndio vitu vinavyoonyesha imani kubwa ya mtu, sio kwa size. Bwana Yesu asifiwe sana. Na lugha rahisi kabisa, imani kubwa ni imani king'ang'anizi. Sasa huo king'ang'anizi huo ndio imani yenyewe, kwa sababu huo king'ang'anizi tunapishana. Wengine anaweza akang'ang'ania masaa 2 tu, mwingine anang'ang'ania masaa 6, mwingine anang'ang'ania masaa 24. Kuna mwingine anang'ang'ania mwaka mzima mpaka yule anayotaka. Kwa hiyo huo uking'ang'anizi tunapishana, lakini imani kubwa ni imani inayong'ang'ania, imani ambayo haikubali hapana kwenye jambo ambalo tayari imeliona kwenye neno la Mungu. Usiwe mtu wa kukubali kila kitu na kusema Mungu akipenda nitapokea, nitapata. Vitu vingi Mapenzi ya Mungu yalishamaliza. Mungu apendagi upya, yani alishapenda akamaliza, na vyote viko tu kwenye neno lake. Kwa hiyo usiwe mtu anayesema Mungu akipenda, Mungu akipenda. Wakati mwingine hiyo ni lugha ya kujifichia, ni lugha ya kujificha imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu ambavyo mapenzi ya Mungu yako settled tayari, ni swala la kung'ang'ania mpaka upate matokeo, lakini mapenzi ya Mungu tayari yalishakamilika kabisa. Kwa mfano afya na uponyaji, mapenzi ya Mungu yalishakamilika. Wokovu, mapenzi ya Mungu yalishakamilika. Mafanikio, mapenzi ya amnaga kitu Mungu akipenda mimi nitafanikiwa kifedha, Mungu asipopenda basi hakuna kitu cha aina hiyo. Mungu alishapenda. Mungu ni kama alivyosema Bishop, hakuna kitu Mungu akipenda nitakuwa mpaka hapa, asipopenda labda mimi ndio nitaishia tu hapa hapa. Hapana. Mungu akishapenda anakuachia, limit ni imani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo imani kubwa ni imani king'ang'anizi, inayong'ang'ania. Imani kubwa ni imani isiyojali jibu isilolitaka, inang'ang'ania jibu ambalo inalitaka, lakini huko kutaka ni kutokea kwenye neno, si ndio? Sio kutaka chochote. Ni imani isiyojali jibu lingine lolote isipokuwa lile ambalo inalitaka. Haijali majibu mengine, inajali jibu inalolitaka sawa sawa na neno la Mungu. Wakati mwingine haijali taratibu, haijali protocol, inaweza kwenda nje ya protocol. Imani kubwa ni imani isiyokata tamaa, ni imani isiyokata tamaa. Imani kubwa. Wenye imani kubwa hawakati tamaa. Moja ya ishara ya kwamba una changamoto ya imani, ushasikia wale watu kila siku, yani najisikia kukata tamaa. Amnaga jambo la kukatisha tamaa, kuna upungufu wa imani kwenye changamoto basi. Kwani unafikiri huyo mchungaji ambaye kila siku nawaambia najisikia kukata tamaa, unafikiri yeye hakutani na changamoto? Anakutana na nyingi. Umewahi kusikia anakuambia najisikia kukata tamaa? Hamna. Nini kinasababisha? Imani. Hamnaga kitu kinaitwa najisikia kukata tamaa. Kuna kitu kinaitwa imani yangu ina upungufu, ina udhaifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hakuna maisha ambayo utapita hakuna changamoto mbalimbali za maisha. Kwa mtu ambaye anakatakata tamaa, leo yuko kesho amekata tamaa, huyu mtu ana changamoto ya imani. Imani kubwa, wenye imani kubwa hawakati tamaa. Hawakati tamaa. Ni kweli haimaanishi hakutakuwa na upinzani, lakini hakuna kukata tamaa. Kwa imani kubwa inajengwa namba moja kwenye uhakika wa kuufahamu uwezo na uaminifu wa Mungu katika kutenda. Imani kubwa inajengwa kwenye uhakika wa kuufahamu uwezo wa Mungu na uaminifu wake katika kutenda. Kufahamu uwezo wa Mungu na uaminifu wake katika kutenda. Kufahamu uwezo wa Mungu. Kwa maana yake mtu ambaye anaacha haraka hajaujua uwezo wa Mungu na uaminifu wake katika kutenda. Imani kubwa pia inajengwa kwenye msingi wa kumjua Mungu. Kumjua Mungu. Kwa hiyo maana yake mtu mwenye shida ya imani ana shida ya kumjua Mungu. Ana shida pia ya kumjua Mungu. Kwa sababu imani kubwa inajengwa kwenye kufahamu uwezo na uaminifu wa Mungu katika kutenda, lakini inajengwa kwenye kumjua Mungu. Nafikiri nimewahi kusema hapa, kuna kiwango ambacho mtu ukimjua hauwezi kuwa na mashaka naye. Kwa mfano, Pastor Ibra kiwango anachonifahamu, natolea mfano, nikamwambia Pastor, baada ya ibada nitakupa 200,000. Utakuwa na mashaka? Hawezi kuwa na mashaka. Lakini kiwango hiki anachonifahamu, nikamwambia Pastor, baada ya ibada bilioni 2 nakupa. Pastor ataniangalia. Kwa hiyo nagundua hata kama ninazo bilioni 2, ila kwa kiwango anachonifahamu kitaathiri imani yake, kwa ataweka 50-50. Ila nikiwaambia 200,000, hata kama kuna mtu anamdai 100,000, anaweza akamtext baada ya ibada, uwe na uhakika 100,000 yako unapata. Usinisumbue tena, namaliza hilo jambo.
Na hajapata, ila kwa kiwango anachonifahamu anajua pastor hawezi kosa 200,000. Lakini sasa kwa mfano ana mtu anamdai milioni 50, na mimi nimemwambia pastor baada ya ibada bilioni 2, hawezi kutuma ujumbe sasa bilioni 2. Kwa unagundua unamuonea Mungu mashaka kwa kiwango unachomfahamu. Sio kwamba jambo ni kubwa, unamfahamu Mungu kwa kiwango kipi ndio inaamua mashaka ya mtu au ndio inaamua imani ya mtu. Kwa hiyo imani kubwa inajengwa kwenye kumjua na kumfahamu Mungu. Kwenye kumjua na kumfahamu Mungu. Na Biblia inasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Kwa kama unakutana na mambo yanakukosesha sana amani, ni kiwango, ni ishara tu ya kwamba haumjui Mungu kwenye hilo eneo. Kimsingi hauna imani kwenye hilo eneo. Anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Kwa mtu akimjua Mungu kwa kiwango unachomjua sana Mungu utakuwa na amani. Kwa maana yake hata ukikutana na changamoto, ukimjua Mungu anavyoshughulikaga na hizo changamoto, nini kitatokea? Utakuwa na amani. Kwa maana yake unapokosa amani kwenye changamoto fulani, hujamjua Mungu anavyoshughulika na hilo. Kwa maana yake huna imani kwenye hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nagundua tuna matatizo hasa ya kutomjua Mungu na sio matatizo kwa sababu ya changamoto tunazokutana nazo. Amen. Angalia Mariamu alivyokuwa anamjua Yesu na anachosema hapa kwenye Yohana sura ya 2 mstari wa 3 hadi wa 5. Mariamu anasema hivi: hata divai ilipowatindikia mamaye Yesu ilipowatindikia mamaye Yesu akamwambia hawana divai. Akamwambia Yesu hawana divai. Yesu akamwambia, mama, tuna nini mimi na wewe? Saa yangu haijawadia. Mamaye akawaambia watumishi, yani yeye akamwambia lolote atakalowaambia fanyeni. Hajahangaika hata na Yesu. Alikuwa anamjua Yesu kiwango ambacho anajua hili jambo atalitatua. Kwa kilichomfanya awe na ujasiri, anasema lolote atakalowaambia fanyeni, ni kwa sababu alikuwa anamfahamu Yesu kwa namna ambavyo amekuwa naye na kuishi naye, vitu anavyofanya, matatizo hayo ya upungufu ambavyo ameyashughulikia, inawezekana nyumbani au popote. Alafu anajua kabisa huwa yanaendana na maelekezo yake. Japo Yesu anasema wakati wangu bado, mama hahangaiki tena upande huu, anarudi kwa watu, anasema atakalowaambia fanyeni, najua hawezi kuniangusha. Kuna mtu mmoja alikuwa anasema ile ilikuwa ni tenda ya mama yake Yesu. Kwa hiyo ndo alikuwa amefanya ile catering na kwa sasa kuna namna akupiga hesabu vizuri, divai aliyoandaa ikapungua. Kwa sasa akaona hapa hamna namna, nirudi kwa Yesu, na akajua Yesu hawezi kuniacha niaibike mimi mama yake. Kuna siku nyumbani chakula kilikuwa kimeisha, alichosema kikatokea. Kwa hiyo ikabidi amwambie tu. Alivyomwambia Yesu ni kama amekataa, lakini anambia nyie msio na wasiwasi, atakalo niambia fanyeni, kwa namna ninavyomfahamu, kwa namna tunavyohusiana, hawezi kuniangusha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa imani kubwa ni imani ambayo inang'ang'ania, lakini inajengwa kwenye huo msingi. Mfano mwingine wa imani kubwa unaiona kwenye Mathayo sura ya 15 mstari wa 22 mpaka wa 28. Anasema, natazama mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea akampazia sauti akisema, unirehemu. Huyu mama ni yule ambaye alikuwa ana mtoto ambaye ana changamoto. Akamwona Yesu akampazia sauti Yesu akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa na pepo. Biblia inasema wala yeye, yaani Yesu, hakumjibu neno, kimya. Yesu akakaa kimya. Nao wanafunzi wa Yesu wakamwendea wakamwomba wakisema, mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu. Kwa Yesu hajasema neno. Wale wanafunzi wa Yesu, kwa mchungaji kakausha, wazee wa kanisa na wale wote wa karibu nao wakamkatalia huyu mama, mwache aende zake, anapiga kelele. Alafu Yesu akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba wa Israeli. Naye akaja huyu mama akamsujudia, akaongeza gia, akamsujudia akisema, Bwana unisaidie. Akajibu Yesu akasema, Sio vyema kukitwaa chakula cha watoto na kuwapatia mbwa. Hili lilikuwa ni jibu tosha la mtu anayekata tamaa kukata tamaa. Kwanza ile tu kukaa kimya ilikuwa ni jibu tosha la kuacha kukata tamaa. Lakini mama aliendelea akasema, sikutuma ila kwa chakula. Si vyema kukitwaa chakula na kuwapa watoto, cha watoto na kuwapatia mbwa. Sasa hapa Yesu hakuwa anamuita huyu mama mbwa kimsingi. Yesu kwanza unapaswa kufahamu Yesu alikuwa anaongea kwa lugha ya mifano, si ndio? Biblia inasema Mungu atatenganisha kondoo na mbuzi. Nani ni kondoo wa Yesu? Kondoo wa Yesu. Una mapembe wewe. Kwa hiyo ni lugha ya nini? Ya mfano. Ni lugha ya mfano. Kwa hiyo ni lugha ya mfano. Kwa hiyo Yesu hakuita huyu mama mbwa, aliongea lugha ya mfano. Na huu mfano ulikuwa unamaanisha ya kipindi alichokuwepo. Yesu aliishi Agano la Kale, akalianzisha Agano Jipya akaondoka. Kwa sababu Agano Jipya lilianza baada ya kazi ya msalaba. Baada ya Yesu kufufuka ndipo Agano Jipya lilianza. Agano Jipya alikuanza Yesu alipozaliwa. Kwa hiyo Yesu alizaliwa kipindi cha Agano la Kale, lakini akaishi kipindi cha mpito akiwa analitambulisha Agano Jipya, akalianzisha akaondoka. Alipoondoka Roho Mtakatifu akaja, tukaanza kuishi Agano Jipya. Kwa hiyo kipindi hiki cha Agano la Kale, mataifa walikuwa sio watoto, walikuwa ni watu tu wa Mungu, hawakuwa watoto. Na aliyekuwa agano la uponyaji lilikuwa ni kati ya Mungu na Israeli. Ndio maana Biblia inasema mimi ni Bwana nikuponyaye. Ile ilikuwa ni ahadi na agano la watoto, sio watoto wa nje, mataifa. Kwa baada ya Agano Jipya, maandiko yanasema wazi kwamba hata wale ambao walikuwa si watoto wamefanywa kuwa watoto. Kwa baada ya Agano Jipya sisi sote tunampa Yesu maisha, tunakuwa watoto wa Mungu. Amen. Kwa Yesu alipokuwa anasema hapa ni kwamba uponyaji huu unaotaka ni haki ya watoto na sio kwa ajili ya walio nje. Si ndio watu wa Mungu? Kwa Yesu hakuwa anamuita huyu mama mbwa, ilikuwa ni lugha ya mfano. Lakini huyu mama akasema hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani pa bwana zao. Mwisho wa siku Yesu akajibu akamwambia, mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo. Binti yake akapona saa ile ile. Sasa pamoja na hayo yote, unaona mwisho wa siku huyu mama mtoto wake alifanya nini? Alipona. Kwa maana yake imani kubwa inaweza ikageuza mpaka taratibu, protocols. Kwa sababu Yesu ilibidi aponye, kwa sababu huyu mama alidhihirisha imani kubwa, imani kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na alidhihirisha vipi? Kwa kung'ang'ania kile ambacho alikuwa anajua. Huyu mama, moja ya kitu hakuwa na mashaka nacho kabisa, alikuwa anajua Yesu anaponya. Hizi kesi anaziponya. Na kimsingi mimi naamini tu ilikuwa ni ili kuwe fundisho. Ukifuatilia vizuri, Yesu alikuwa ameshaponya mataifa. Sio kwamba huu ulikuwa ndio uponyaji wa kwanza wa mataifa, lakini hapa kulikuwa tu na kitu ambacho kinatakiwa kuwa delivered kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini unaona ameng'ang'ania. Ndipo Yesu anasema, mama, imani yako ni kubwa. Kwa imani kubwa pia ni imani inayong'ang'ania. Mfano mwingine unauona kwenye Mathayo sura ya 8 mstari wa 8. Mathayo sura ya 8 mstari wa 8. Anasema yule akida akamjibu akasema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu. Nikimwambia huyu nenda, huenda, na huyu njoo, huja. Na mtumwa wangu fanya hivi, hufanya. Yesu aliposikia hayo alistaajabu, akawaambia wale waliomfuata, nawaambieni sijaona imani kubwa namna hii. Maana imani kubwa ni imani pia inayo act kwenye neno la Mungu. Kwenye neno la Mungu. Ni kama aliyosema hapa Bishop. Unajua kuna wengine ili aamini mpaka aonyeshwe. Imani kubwa inahitaji kuona kwenye neno. Na huyu ndivyo akida. Akida hakutaka Yesu aende. Yesu alishakubali kwenda, lakini hakutaka aende. Anasema ukisema neno. Kwa ni imani ambayo inaamini kwenye mamlaka ya neno la Mungu kuliko maono. Biblia inasema unaona nini? Naona ufito wa mlozi. Ndio anavyoambiwa nani? Yeremia. Alafu Biblia inasema Mungu anasema umeona vyema. Lakini angalia anachomjibu. Anasema ninalitazama neno langu. Mungu atazami maono yetu.
Anatazama neno lake. Imani kubwa ni imani ambayo inaenda zaidi ya tunachoona, inaenda kwenye neno la Mungu. Mtu anayeamini kwenye neno la Mungu ana imani kubwa kuliko yule anayeamini kwenye kuonyeshwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kuna watu wanaamini kwenye kuonyeshwa kiasi ambacho akionyeshwa anazikwa, ana conclude maisha yameisha. Sasa mtu wa aina hii, Biblia inasema umeona nini? Nimeona ufito wa mlozi. Anambia umeona vizuri, lakini amwambii sitazami ndoto zako na ufito wa mlozi, ninatazama nini? Neno langu. Kwa lazima ujifunze kutazama neno zaidi ya maono yako. Kwa hata kama nimelala nimeona nakufa, nimeamka kweli ni kabisa nimeona ndoto halisi au maono, Mungu atazami ndoto zangu apate kuzitimiza, anatazama neno langu. Maanake kwenye kila ndoto na maono lazima uwe na neno ambalo utasimama nalo. Mungu haangalii ndoto, anaangalia maono. Simaanishi tupuuze ndoto na maono, lakini lazima tujue neno la Mungu liko juu ya maono na ndoto zetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ndivyo alivyokuwa huyu mtu. Huyu mtu Yesu ameshamwambia nitakuja. Yesu amesema. Kwa hiyo Yesu alikuwa ana safari, labda anatoka Kinzudi anaelekea labda Bunju. Amefika pale Tegeta, amekutana na huyu jamaa, anamwambia mwanangu yuko Kibaha. Na huku Bunju alikuwa anaenda, labda ukifuatilia alikuwa anaenda kumponya sijui ni mama mkwe Petros au nani. Kwa hiyo akamwambia naenda Bunju, nikitoka Bunju nitakuja Kibaha. Huyu jamaa akasema, kwa nini uhangaike? Kwa sababu Yesu hakuwa anaweza kwenda sehemu mbili kwa wakati mmoja. Akamwambia uhitaji kuhangaika, sema neno. Maana yake sio lazima uje. Umeshaona wale watu wanang'ania, Yesu nikuone kwa macho ya nyama, nikuone kwa macho ya nyama. Hiyo ni dalili ya kutokuwa na imani. Ukimkuta mtu yuko busy anaomba na mimi nikuone, na mimi nikuone. Kwa Biblia Yesu alimwambia nini nani Tomaso? Anasema wanaheri ambao wanaamini pasipo kuona. Sasa Tomaso aliona mpaka akaona na nini? Stori yake iliishia wapi? Tuna stori ya Tomaso tena? Hamna. Kwa hiyo issue sio kuona, issue sio maono. Unaweza ukawa hujawahi kuona chochote tangu umezaliwa, lakini ukaona kwenye neno la Mungu na ukapata kila ambacho unakitaka zaidi hata ya yule aliyeona kwa macho ya nyama. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo imani kubwa ni imani ambayo ina focus kwenye neno la Mungu kuliko kuona kwa macho ya nyama, kuliko kuona tu kwa macho ya nyama. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua wakati mwingine waonaji wanatutesa sana, si tusionaona sana. Ila neno la Mungu linatubalance. Wewe ni wewe ona unakoona, mimi naona kwenye neno la Mungu. Tutakutana kwenye matokeo. Haina shida kuona, lakini usije ukaweka maono zaidi ya neno la Mungu. Neno la Mungu liko juu ya yote. Amen. Mfano mwingine unaweza kuona wa imani kubwa ni Marko sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Anasema akaingia, Marko 2:1-5, akaingia Kapernaum tena baada ya siku kadha wa kadha, ikasikiwa ya kwamba yumo nyumbani. Wakakusanyika watu wengi, isibaki nafasi tena mlangoni. Akawa akisema nao neno lake. Wakaja watu wakimletea mtu mwenye kupooza, anachukuliwa na watu wanne. Na walipokuwa hawawezi kumkaribia kwa sababu ya makutano, waliitoboa dari pale alipokuwako, na wakiisha kuivunja wakaliteremsha godoro alilolalia yule mwenye kupooza. Naye Yesu alipoiona imani yao, akamwambia yule mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Kwa hiyo unaona hapa pia ni udhihirisho wa imani kubwa. Inalazimisha njia, inatengeneza njia, haisubiri njia, inatengeneza yenyewe njia. Hawa jamaa hakukuwa na namna wanaweza kumfikia Yesu, hakukuwa na namna, lakini imani yao ikawafanya watengeneze, watafute means ya kumfikia Yesu. Na mwisho kabisa unaona huyu mtu anapona. Lakini Yesu, Biblia inasema alipoiona imani yao, alionaje? Kupitia yale walioyatenda ambayo ndani yalikuwa yanasukumwa na kile walichoamini. Bwana Yesu asifiwe sana.
Imani ya mwisho ambayo ninataka kuiongelea hapa, alafu tutaenda sehemu nyingine, na nafikiri tu nitaongelea kidogo, alafu tutakapopata nafasi tena nitaanzia hapa. Ni imani ya kiungu. Imani ya kiungu, supernatural faith. Imani ya kiungu au imani isiyo ya kawaida. Sababu nafikiri kwa muda nilionao naweza nisimalize, lakini nitagusia tu kidogo after hapa. Imani ya kiungu, imani sio ya kawaida, supernatural faith, au kwa lugha nyingine inaitwa imani ya Mungu ndani ya mtu. Imani ya Mungu ndani ya mtu. Sasa imani kwa asili ni ya kiungu. By nature faith is supernatural. Kwa asili imani ni ya kiungu, sio kitu, imani sio kitu cha kimwili, ni kitu cha kiroho kwa asili. Inapokuwa tu imani sio kitu cha kimwili, ni kitu cha kiroho. Inaweza ikawa kiroho upande wa Mungu, kiroho upande wa giza. Na pande zote unajua zinafanya kazi kwa imani. Zote zinafanya kazi kwa imani. Kwa hiyo imani kwa asili ni ya kiroho. Sasa tunaposema ya kiungu, maana yake ni isiyo ya kawaida na ni kwa ajili ya matokeo yasiyo ya kawaida. Imani ya kiungu ni imani isiyo ya kawaida na inasababisha matokeo yasiyo ya kawaida. Tunaposema isiyo ya kawaida, maana yake ni zaidi ya nature, zaidi ya asili, iliyo juu ya asili, iliyo juu ya asili. Maisha ya Mkristo yanapaswa kutofautishwa kwa imani yake. Maisha yetu sisi kama Wakristo yanapaswa kutofautishwa na maisha ya watu wasiookoka kupitia imani zetu. Kwa hiyo kupitia utendaji wa imani isiyo ya kawaida, imani ya kiungu, tunapaswa kuwa na matokeo yasiyo ya kawaida kwenye kila eneo la maisha yetu. Kwenye kila eneo la maisha yetu. Tunafanya kazi wote, lakini sisi tu tunafanya kazi, pamoja na kazi tunamwamini Mungu. Kwa hiyo lazima imani, ukisoma nafikiri ile ni Warumi sura ya 4. Warumi sura ya 4. Warumi sura ya 4 mstari wa ni mstari ya mwanzo, mstari wa kuanzia wa 3, anasema maana maandiko yasemaje? Ibrahimu alimwamini Mungu ikahesabiwa kwake kuwa ni haki. Ili neno ikahesabiwa, tafsiri nyingine inasema akawa credited. Yaani ni kama mtu mwenye account, alafu account yake iko empty, alafu akaamini, alafu wakamwekea kwenye account, account yake ikawa credited. Kupitia kuamini kwake account yake ikaongezewa. Amen. Alafu mstari unaofuata anasema, angalia sasa kitu anachosema. Lakini mtu afanyaye kazi, nataka uconnect kazi na imani hapo, ndio ninachotaka ukione. Anasema imani ilimcredit. Alafu anasema lakini mtu afanyaye kazi, ujira wake hauhesabiwi kuwa ni neema, bali ni deni. Ukiwa unafanya kazi, umeajiriwa, na mwisho wa mwezi ukapata mshahara, haupaswi kusema nimepata mshahara kwa neema. Yaani hata uwe kiroho vipi, wala hiyo sio lugha ya kiroho. Mshahara wako sio kwa neema. Ndio maana kuna mlevi mnafanya naye kazi, naye amefanya kazi, amepata nini? Mshahara. Kwa ule mshahara ni ujira ambao umetokana na kazi. Sasa kwenye ajira tuko wote tunafanya kazi, tunapata mshahara. Lakini kuna mmoja ana imani, anafanya kazi alafu ana imani. Sasa kwenye ule mstari uliopita anasema imani pia inaweza ikakucredit. Sijui kama ninaeleweka vizuri. Kwa hiyo kwa mtu anayefanya kazi anasema lakini asiyefanya kazi bali amwamini. Sijui kama, sitaki kuleta dhana ya kutokufanya kazi, lakini nataka kuleta dhana ya kufanya kazi pamoja na imani. Kwa sababu imani inaweza kucredit account, kazi inaweza kucredit account. Kwa hiyo kazi na imani vinapaswa kucredit account zaidi. Kwa mtu ambaye anafanya kazi, anapaswa kupata mshahara wa kazi yake, lakini anamwamini Mungu, anapaswa kuwa na zaidi ya vile anavyopata kupitia kazi yake. Mtu ambaye anafanya biashara anapaswa kupata faida kutokea kwenye biashara yake ambao wafanyabiashara wote wanafanya, lakini huyu akiongezea kumwamini Mungu, imani inaweza ikamcredit zaidi ya ule uwezo wake wa kibiashara. Ndio kitu ambacho nakiongelea hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo moja ya kitu kinapaswa kututofautisha sisi watu wa Mungu na watu wa mataifa ni imani zetu. Kama tunaishi nao, matokeo ni yale yale kwenye kile tunachokifanya na wao wanachokifanya, hakuna tofauti yoyote. Maanake imani yetu haijatuongezea chochote. Lazima kuwe na namna ambayo imani inaongeza, na hiyo namna ambayo imani inaongeza ni kwa sababu ni ya kiungu, maana yake haina maelezo ya kueleweka sana wakati mwingine. Kuna namna tu inatokea, Mungu anaingilia kati na vitu vinafanyika. Amen. Kwa hiyo imani ya kiungu inazalisha maisha ya kiungu, na hiyo ndio inapaswa kututofautisha sisi na watu wengine. Na hayo matokeo ya kiungu ambayo yanazalishwa na imani ya kiungu ni vitu ambavyo ni vigumu kueleweka na kuelezeka kwa ufahamu wa kibinadamu. Vitu ambavyo ni vigumu kueleweka na kuelezeka kwa ufahamu wa kibinadamu. Kama kila matokeo yako ni matokeo yanayoelezeka na kueleweka, kuna namna hajahusika Mungu. Hajahusika Mungu. Mungu anapoanza kuhusika, ukianza kuelezea, kuna mahali utafika. Kwa kweli hapa sina maelezo sana, lakini najua imetokea. Sasa kuna mtu anaweza akakuchora, ulijengaje nyumba? Ulipataje gari? Yaani anakuchora, nifanye hivi, nikafanya hivi, nikafanya na hivi, nikafanya na hivi, nikafanya hivi, nikapata na gari. Kama kila ambacho umefanikiwa unaweza kukieleza. Watumishi wa Mungu wanaweza wakanielewa vizuri sana. Sisi maisha yetu huwezi kuelezea. Unaona tu anaishi, anapata hela, lakini huwezi elezea. Hivi mwezi ulianzaje ukaishaje? Kuna mtu akafanya hivi, kila mwezi wewe unaelezea, umechora ramani. Hamna Mungu. Hamna Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana ukianza kutoka kama ni mtumishi wa Mungu, ukianza kutoka na kuanza kuchora ramani kwenye watu ambao wanajitoa kwako. Kwa hiyo mwezi unaanza umeshachola, ataleta yule, ataleta na yule, ataleta na yule. Ujue ushatoka kwenye imani. Ushatoka kwenye imani. Kwa hiyo asipoleta unaanza kujiuliza, unaanza kumfuatilia, mbona hujatuma zaka? Mbona hujatuma hiki? Mbona hujatuma sadaka? Kuna mahali utatoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu maisha ya imani, imani ya kiungu inazalisha matokeo ya kiungu ambayo hayawezi kuelezeka kwa namna ya kibinadamu. Matokeo ya kiungu ni matukio ambayo hayawezi kueleweka na kuelezeka kwa namna ya kibinadamu. Kwa epuka kuwa mtu wa kawaida. Hakikisha unajitofautisha na watu wa kawaida kupitia imani yako. Imani ni kitu ambacho kitakutofautisha. Matokeo ya kiungu yanasababishwa na imani ya kiungu, na ni matokeo ambayo hayawezi kuelezeka wala kueleweka kwa akili za kibinadamu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mfano, unaweka mkono juu ya mgonjwa, alafu ukitoa mkono anapona. Elezea. Unaelezaje? Ndio maana yule kipofu anaambiwa, tunajua yule ni mwenye dhambi. Anasema kwa kweli mimi ninachojua nilikuwa kipofu na sasa hivi ni mzima. Yeye ni mwenye dhambi, mimi sijui, ila ukweli najua nilikuwa kipofu. Sina maelezo, lakini ninachojua nilikuwa kipofu na sasa hivi ni mzima. Kwa sababu gani? Mahali ambapo inatumika imani inaachiliwa ya kiungu, hakuwezi kuwa na maelezo ya kutosha. Muulize yule mwanamke mwenye miaka aliyetokwa damu miaka 12 na mateso aliyoyapata. Muulize, hawezi kuelezea.
Hawezi kuelezea, ila anajua matokeo yaliyotokea, ila hawezi kuelezea yalitokeaje. Hiyo sayansi, hiyo biolojia hawezi kuielezea. Muulize Sara anabeba mimba akiwa na miaka 90, hakuna namna anaweza kuelezea. Hayo ni matukio ambayo yanaonyesha imani ya kiungu iliingia kazini na matokeo yalikuwa yasiyoepukika, lakini hayaelezeki kwa wepesi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Na ndivyo maandiko yanasema. Maandiko yanasema sisi tu ishara na ajabu, tu ishara na ajabu zitokazo kwa Bwana wa majeshi. Kwa maana yake maisha yetu yanapaswa kuwa ishara na ajabu, na kitakachotufanya tuwe ishara na kudhihirisha ishara na ajabu ni maisha ya imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Na Biblia inasema pia kwenye Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 17, anasema kama yeye alivyo ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni humu. Nini kitatufanya tuishi kama alivyo mbinguni humu ulimwenguni? Ni imani tulionayo. Kama yeye alivyo ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni humu. Yohana wa kwanza 15 mstari wa 48. Yohana wa kwanza 15 mstari wa 48. Na kama alivyo yeye wa mbinguni ndivyo alivyo wa mbinguni. Wa mbinguni wanaishi vipi? Wanaishi kwa imani, kwa sababu imani ni zao la mbinguni. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa sababu ya muda na ninachotaka kukianza sitaki nikikatize, nataka tumshukuru Mungu alafu nitakuwa narudisha kipindi kwa sababu nimebakiza tu dakika 5. Hizi dakika 5 tumshukuru Mungu. Mwambie Mungu tu asante kwa neno hili. Neno hili lenyewe lilikuwa lina Biblia inasema imani huja kwa kusikia. Unaposikiliza neno la Mungu, imani inaanza kuinuka na kuongezeka. Na kwa sababu neno hili ninajua lina nguvu ya Mungu nyuma yake, lina roho nyuma yake, ile roho ambayo ilikuwa ina nyuma ya hili neno, kuna namna itakuwa imeshainua imani za watu. Kwa mwambie Mungu tu asante. Unaweza ukasimama, mwambie Mungu asante kwa neno lako, asante kwa kile ambacho umesema na maisha yangu, asante kwa kunikumbusha kuhusiana na imani. Ninaelewa, nimeelewa kwa sehemu kwa kile ambacho nimejifunza kuhusu imani, na maisha yangu hayatabaki kama yalivyo. Baba Mungu mtakatifu, tunakushukuru. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa neno lako, asante kwa fundisho hili, asante kwa kila mmoja ambaye amesikia neno hili. Yule ambaye imani yake ilikuwa dhaifu, utamsaidia, utampa hatua zaidi. Kila mmoja ambaye alikuwa azingatie neno la imani, utamsaidia aanze kuishi maisha ya kuzingatia, kwa sababu umesema kwa neno lako maisha ya Mkristo yanaendeshwa na imani. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tunakushukuru Mungu na kutukuza. Asante kwa yote ambayo umefanya na unaendelea kufanya kwenye maisha yetu. Pokea heshima, pokea utukufu katika jina la Yesu. Amen. Amen. Mungu awabariki.
Hebu tumpe Yesu shangwe tena sana. Mshangilie Bwana Yesu kama umepata kitu cha kujenga. Amen.